Nimezuia hiyo nyumba isiuzwe. Anayetaka tupimane ubabu na auze, na auze tuone.
Asante baba, Mungu akubariki. Mungu akupe miaka mingi kama hiyo
Kama waziri mkuu.
Marabu, jambo bwana.
nywele yako kichwani.
Sijambo waziri mkuu, naomba unisaidie, nyumba yetu inauzwa.
Nyumba inauzwa, nani anauza?
Baba
Babako yuko wapi?
alimwacha mamangu 2021, amemwacha mamangu, ajui kula yetu, ajui vaa yetu, amekuja mwakana
Ah, nyamaza, nyamaza ili nikusikilize vizuri. Iko wapi hiyo nyumba?
iko kule mtaa wa Ngosengio.
Nyamaza vizuri tu, ongea vizuri, ongea vizuri nikusikilize.
Naomba unisaidie, nyumba yetu isiuzwe.
Iko sehemu gani?
Ngosengio
Mama yuko wapi?
huyo hapa.
Mama pole, hebu tuelezee likoje hilo.
Waziri Mkuu, shikamoo.
Marabu, jambo mama.
Waziri Mkuu, ulinisaidia pale Kilombero, ukaniambia kesi yako isimamiwe ianze sijui upya, wakanipa karatasi hii hapa tarehe 4 mwezi,
Tulisema iwekewe injunction, sasa imefikia hatua gani?
ndio mwezi wa 4 tarehe 4 nikaambiwa, nikafatwa sokoni, nikaambiwa dada, kaa ndani ya nyumba yako kwa amani, nyumba yako haitauzwa.
Ndio.
Nikasema asante Yesu. Nimekaa nashangaa, juzi kuamkia jana wanakuja wananiambia, wananipiga, wamekuja hawa madalali, hata meseji zao ninazo hapa.
Nani aliyekuja huyo?
Wakaniambia dada, kaa, nyumba yako haitauzwa. Lakini cha kushangaza jana wamekuja nyumbani, walipokuja wakachukua vipimo vya nyumba. Yule dada ulionipa yule wakili akaniambia, dada, usikubali wakipima vipimo hivyo, vipimo uchukue. Mume wangu akasema wewe upaswi kukaa na vipimo, vipimo ni mimi mwenyewe ndo natakiwa nikae, na hii nyumba nitaiuzwa. Nimefanya kazi mwezi mmoja, hiyo hela yote nimetoa rushwa ili hii nyumba iuzwe. Waziri Mkuu, hawa madalali walipoitwa mahakamani kwamba nyumba isiuzwe, mimi sikuitwa. Mimi ni mama wa watoto watatu. Alafu nikaambiwa huyo waziri wako mkuu ameshaondoka, hutamuona tena na kazi yako hivyo unavyotaka haitafanyika.
Je, hujaniona tena?
Nikasema
Je, hujaniona tena?
yani waziri mkuu nakushukuru, nimekuona sasa.
Leo hapa kabla hujaondoka utanipa namba yako.
Ndio,
Na mimi natamka tena hapa, nimezuia hiyo nyumba isiuzwe.
asante baba, nilikuwa na...
Anayetaka tupimane ubabu na auze, na auze tuone.
Asante baba, Mungu akubariki, Mungu akupe miaka mingi kama hiyo nywele yako kichwani. Mungu akulinde, akutetee kila hatua nayo unayoikanyaga. Mungu akutetee baba. Kuanzia 2021 mimi niko na hawa watoto wangu, mimi ni mama wako.
Nimewaona. Amina, amina. Sogea hapa, nitachukua namba ambayo tutakuwa tunawasiliana moja kwa moja. Alafu huyo aje auze hapo tuone.